Natangaza mabaya yoyote yale, matatizo yoyote yale, ni majira ya kukumbuka na Bwana, mwezi wa kukumbukwa na Bwana. Safina inaenda kutua mlima Ararati, mahali hapo kilimo cha kinaanza kuonekana, nyota yako itaonekana. Mabaya hayatakupata wewe, mauti haitakupata wewe, maana Bwana amekukumbata, maana Bwana ameweka mambo salama. Wakiinua mauti, Bwana amekulinda. Wakiinua uharibifu, Bwana amekuzingira. Ameweka mlima Halala, safina mlima Halala. Maisha yako madhabahu ya El Olam. Uwe salama juu ya hii madhabahu, ubarikiwe juu ya hii madhabahu, nyota yako ing'ae juu ya hii madhabahu, ndoa yako ikufuate juu ya hii madhabahu, katika jina la Yesu sema ye. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
Repashaka. Musa anazungumza habari ya safina, kiumbe hai kilichobaki, watu wachache na viumbe vichache vilivyobaki kwa ajili ya kusudi la Bwana. Mungu akaruhusu mvua ikinyesha, akafungua chemichemi zilizo juu na zilizo chini. Yaani ukitembea hivi, ukiisoma Biblia, ukitembea kwenye ardhi kavu, uwe unajua tu ni wema wa Mungu. Chini kuna chemichemi ambazo Mungu amezizuia zisiteme maji, lakini kipindi cha wakati wa Nuhu akaziruhusu chemichemi ziteme maji. Yaani nchi kavu ilikuwa inabubujika maji, juu mbingu inamimina maji, yaani juu inanyesha, chini inafungua maji, bahari inajaza maji, mito inajaza maji, mikondo ya maji inatapika maji, na nchi kavu kila mahali maji yanafurika. Maji yakapaa juu ya uso wa nchi, kila kilicho hai kikapotea juu ya uso wa nchi. Wanadamu waliokuwa wajuzi wa kuogelea wakafa juu ya maji, viumbe vilivyokuwa vinatembea, samaki wakazidiwa na maji, kila kilicho hai kikafa, kilichokuwa out of safina kikapoteza uhai. Sizungumzi juu ya safina la Nuhu, nazungumza safina katika maisha ya kiroho, gharika katika ulimwengu wa roho, kiumbe hai katika ulimwengu wa roho, vitu vilivyokufa katika ulimwengu wa roho, gharika juu ya vitu shetani alivyoviinua, silaha za giza zilizoinuka, maji mabaya, vita vya kiroho vilivyosimama juu yako, mafuriko ya matatizo yaliyokuinukia juu ya maisha yako. Hivi ndivyo ninavyonena, maana Mungu inapaswa kukumbuke kama neno la Bwana lilivyokuja siku ya leo. Ninatabiri wema wa Bwana juu ya maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna viumbe hai vilivyosalia juu ya maisha yako, kuna vitu vilivyozaliwa juu ya maisha yako, kuna vitu Mungu aliviruhusu vibaki kwenye maisha yako katikati ya vita. Kuna vitu vilisalia ili uwe baraka kesho, ila kuna vitu hai vilibakia katika uwepo wa Mungu ili kesho uwe baraka. Hivi ndivyo ninaanza kuviamsha leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Majira yakafika, Biblia inasema Bwana akamkumbuka Nuhu safinani, akamkumbuka juu ya kila kilicho hai safinani, kila kiumbe hai safinani. Leo Mungu akukumbuke juu ya kila ulichobeba kwa jina la Yesu. Maono makubwa uliyobeba Bwana akukumbuke. Nguvu ya utajiri Bwana ikumbuke. Baraka ya kifedha Bwana ikumbuke. Plani za kibiashara Bwana zikumbuke. Katika jina la Yesu sema Bwana nikumbuke tena.
Bwana nikumbuke tena.
Sema
Amen.
mkono wako mwambie Yesu, niko hapa kwa utukufu wa jina lako.
Yesu, niko hapa kwa utukufu wa jina lako.
Amen. Soma mstari wa 5 mtu anielewe. Biblia inasemaje?
Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10.
Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10.
Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi,
Hata mwezi wa 10 siku ya kwanza ya mwezi.
vilele vya milima vikaonekana.
Repashaka, vilele vya milima. Kama una diary andika kilele cha. Kama ni diary yako andika kilele. Unajua kuna kitu hautaonekana mpaka kilele kianze kuonekana. Fanya uwekezaji wa kila namna, kuna namna kilele cha uwekezaji kinaonekana. Fanya chochote unachofanya, uwe na huduma na kipawa. Cha kwanza ni kilele, wapi anaonekana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwe na uzuri wa kila namna, nani anakuona juu ya uzuri ulio nao? Uwe na mwonekano, uwe na kipawa, nani anaona kilele cha kipawa ulicho nacho? Haleluya.
Amen.
Rudia tano, mtu anielewe.
Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10.
Maji yakapunguka punguka Hata mwezi wa 10.
Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana.
Ndiyo. Vilele vya milima vikaonekana. Endelea.
Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru.
Ndiyo. Aha. Tosha tu mahali hapo. Kama una dayari nimesema vilele vya milima. Sizungumzi juu ya milima, ninazungumza juu ya maono ulio nayo. Nani anaweza akayaona? Sizungumzi juu ya milima, nazungumza juu ya kipawa na neema uliyobeba. Nani ataiona? Lazima prophetical utafute kitu kinaitwa mlima utakaosababisha maono yako yaonekane. Mtu atakaye kuona ukiwa mbali katikati ya vita, mtu atakaye kuona ukiwa mbali katikati ya tufani ni nani? Haleluya. Inua mkono wako, mwambie Yesu, nisaidie nipate kuonekana, kibali changu kionekane, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Yesu nisaidie nipate kuonekana, kibali changu kionekane kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini ninazungumza kuonekana? Kuonekana si kitu chepesi. Kuonekana si kitu chepesi. Kuonekana ninapokuzungumza si kuonekana katika damu na nyama, kuonekana katika uwezo ulio nao wa kimantiki katika kufanikiwa, uwezo ulio nao uliobeba benefit ya kufanikiwa kwako. Kwako kwetu kuna benefit na kwa Samuel kwetu kuna benefit. Reason ya wewe kuonekana ni nini? Yaani mtu akuone kwamba wewe unafaa ni nini? Katikati ya kuonekana kwako kuna wachawi wanataka kuonekana. Katikati ya kuonekana kwako kuna wenye elimu wanataka kuonekana. Katikati ya kuonekana kwako kuna wana maombi wanataka kuonekana. Katikati ya kuonekana kwako kuna watu prophetical wanataka kuonekana. Unataka kuonekana vipi? Binti yangu, ni kweli wewe mrembo, ni kweli una sura, ni kweli una shape, namna gani unaonekana katikati ya vijana? Mama yangu, katikati ya ile wahitaji ulio nalo unaonekanaje? Katikati ya wasomi unaonekanaje? Katikati ya wadada unaonekanaje? Katikati ya vijana unaonekanaje? Katikati ya wafanyabiashara unaonekanaje? Katikati ya wafanyakazi unaonekanaje? Isho ni kuonekana. Sijui kuna mtu ananielewa? Eh? Unanielewa? Unaonekanaje? Geukia jirani yako mwambie unaonekanaje. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuonekana ninakokuzungumza kutokana na nguvu ya Roho, yaani uwezo wa kukifasiri kilichoko ndani mpaka kitoke nje, image ya ndani ije nje na mtu aone uwezo ulio nao ndani, si kitu chepesi, si kitu chepesi. Nikizungumza kilele cha mlima, ninazungumza juu ya habari ya nguvu ya Roho. Sizungumzi habari ya milima unayoijua Kilimanjaro. Kilele cha mlima ninazungumza kuruhusu nguvu ya Mungu, kuruhusu nguvu ya Roho kukuweka mahali ambapo utaonekana. Uko kwenye safina la namna gani? Maji ni mengi. Mungu akiruhusu kukufungua kwenye safina katikati ya vita, umepotea. Lazima akutoe duniani, akutoe katikati ya familia Akulete kwenye madhabahu, akulete kanisa lenye nguvu, maana hii ni madhabahu isimamayo kama mlima. Katikati ya vita Bwana anapigana na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Anapigana na adui zako kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu aisimamishe kwako hii madhabahu kama mlima. Katikati ya mafuriko ya vita Bwana akuweke juu ya mlima huu, akuinue Bwana, akukumbate kwa nguvu zake katika jina la Yesu. Sema amen. Afungue neema yake juu ya maisha yako ili wewe uwe salama kwenye maisha yako. Juu ya vita vya ndoa uwe salama, juu ya vita ya huduma uwe salama, juu ya vita ya kazi uwe salama. Hautashuka kwenye maji mengi, maana hayo maji hayatakugharikisha. Bwana ameweka mlima salama. Kilele cha mlima El Olam kitaonekana. Mlima El Olam utaonekana kazini kwako. Mlima El Olam uonekane kwenye biashara. Hiyo safina iwe salama juu yako. Vita vitakoma mbele yako katika jina la Yesu. Sema ye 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 ye. Haleluya. Lazima uelewe neema. Ukiwa kwenye madhabahu ya kinabii, ielewe neema ya kinabii.
Amen.
Samueli alienda kwa Sauli akazungumza hivi. Kitabu cha Samueli wa kwanza 15. Nielewe. Afu hili neno ulivae, uingie kwenye chumba chako cha siri, uzungumze na hawa watu. Samueli wa kwanza mstari wa sura ya 15 mstari wa 26 mpaka 30 unaandika. Sidhani kama nitafika hapo. Anasemaje?
Samueli akasema,
Samueli nabii akasema,
sitarudi pamoja nawe,
sitarudi pamoja nawe
kwa sababu umelikataa neno la Bwana.
kwa sababu umelikataa neno la Bwana.
Bwana naye amekukataa wewe.
Nisikilize, prophetica, neno linapokuja na usipolifanyia kazi, nguvu ya Mungu haitaenda na wewe. Kwa nini neno linakuja? Ili nguvu ya Mungu imoving pamoja na wewe juu ya hatua unazoziendea. Samueli akamfuata Sauli akamwambia, nimetumwa na Bwana, lakini hata kama umeomba Mungu akuhurumie, sitarudi na wewe. Means sababu cause umelikataa neno la Bwana, ukaenda kuuliza kwa miungu. Hatari nyingine ni kwa mtu aliye karibu yako kumshirikisha maono ambayo yamebeba neno la Bwana. Ninaiona hatari kukutoa kwenye kusudi. Kama hautajua prophetical, kugeuka kutoenda naye kwenye maono ni kitu muhimu sana. Nisikilize, hii ni ya wachache. Maana mahali unapoenda ni wewe ndio unajua. Mahali mbingu imesema ni wewe ndio unajua. Kugeuka, wengi wanageuka, wanabaki jiwe la chumvi. Kujua mahali unasimama kwamba ni Mungu amekupa ni kwa wachache. Nimesema hivi, hiki kitabu ni kigumu kukiishi, maana kuna majira hata wakaribu hawatakuelewa, hamtaelewana, ila kitazaa matunda.
Amen.
Rudia kusoma mtu anielewe.
Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana.
Sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana.
Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli.
Mtu anayelikataa neno la Bwana, Bwana atamkubali. Check kwenye hatua zako, mtu anayekataa neno la Bwana, Bwana atakuwa pamoja naye. Bwana ameniambia, ambia wewe usituchanganye. Bwana gani? Bwana amesema tufanye hiki kitu. Amna, huyo Mungu wenu, huyo ni nabii kasema, sio Mungu. Okay. Cha kwanza, Mungu anamkataa huyo. Sawa? Alafu kupitia huyo, kwa sababu umeambatana naye, anafuta. Kwa hiyo maono ambayo ulikuwa uyasimamishe na Mungu ayaruhusu, yanaanza kuteteleka.
Maana Mungu anafuta. Hii ndio hatia ya watu wengi katika ulimwengu wa roho wenye destiny kubwa inawakuta. Kuambatana na mtu asiyeamini. Hatari. Geukia jirani yako, mwambie hatari ya kuambatana na mtu asiyeamini. Awe mume, hapa mtanipiga mawe. Hapa mtanipiga mawe. Awe mume, awe mke. Hatari ya kuambatana na mtu asiyeamini. Kwetu ni hivi, kwetu Mungu is arrive. Mungu anasema. Kwa mtu asiyeamini Mungu hasemi. Ukishaambatana naye, wewe Mungu anayesema uko kwenye hatari ya kugombana na Mungu. Kwa sababu anapozungumza ukainua sauti, Mungu amesema, kwa mwenzako Mungu hasemi. Hatari iko kwa nani? Kuna mambo mbingu imetukashirikia mambo mengi, lakini neema ya Bwana inatutosha.
Amen.
Endelea kusoma, anasemaje?
Naye Samweli alipogeuka aende zake,
Samueli akageuka ili arudi.
Sauli akashika pindo la vazi lake, nalo likalaluka.
Ndio. Ndio.
Basi Samweli akamwambia, leo Bwana amekulalulia ufalme wa Israeli,
Leo Bwana amekulalia ufalme wa Israeli,
naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe,
naye amempa jirani yako Shakatarabashaya, aliye mwema kuliko
tena yeye aliye na nguvu za Israeli.
wewe. Stop tu mahali hapo. Nazungumza hivi, acha nigushe hii neema. Mtu aliyebeba nyota, sawa, amegusa sehemu ya vazi la utu wako katika baraka. Unapogeuza hakikisha unalalua. Hapa mtanipiga, msije mkalalua mkawaua wapenzi wenu. Samahani sana. Akiruhusu ushushe mguu katika vita ulivyo navyo, umepotea.
Amen.
Ndio maana akakutoa kwenye vita vya family akakufikisha El Olam, mlima wa kukusaidia. Alafu nisikilize, ukifika mlimani, kanuni kaa siku 40. Sasa huu ni uwezo wa kiroho wa mtu, sina maana ya siku 40. Namna gani unaweza ukakaa paka ukaadapt, ukaconnect baraka, ukaadapt ule uwezo wa kinabii kuleta neema na kibali. Haleluya.
Amen.
Nuhu akakaa siku 40 akafungua dirisha. Kuna majira Mungu anasema hivi, ni sawa umefika El Olam, lakini ikifungua dirisha la baraka nimekupoteza, umerudi kule kule. Kokaa hapa, baki mahali hapa kwanza. Anatoa kimoja kimoja. Kunguru alitoka akapotea, hakurudi. Kwa wasio na akili anapotea na yeye. Angekosa maarifa Nuhu angesema kama kunguru amepotea hajarudi, ngoja na mimi nitoke, maji angemchukua. Ila akakaa akasema ngoja nitoe njiwa. Kama kunguru hajarudi, ili tatizo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utulivu wa kiroho katika gharika, utulivu wa kiroho katika vita utakusaidia. Nisikilize, hata kama mbingu imenyamaza, utulivu wa kiroho. Hata kama kuna vita inainuka, utulivu wa kiroho. Nitakufundisha kitu kimoja. Vita ikiwa kubwa kwangu, huwa sipigani. Yaani huwa nainua mikono kwa Bwana. Bwana, vita hii sio yangu, ni ya kwako. Nahitaji nikuone. Maana nguvu ya kuomba si silaha imepotea. Neno la kinabii sina litakalonitoa hapa. I surrender.
Nini ambacho huwa kinahitajika? Utulivu wa kiroho. Usitoke kwenye kusudi. Utulivu wa iache mbingu ipigane. Hapa ndo utaliona kwamba vita sio yako, vita ni ya Bwana. Kwa nini? Ukianza kuonyesha effort katikati ya vitu mbingu imenyamaza, unataka kuonyesha uwezo wako. Ndio, okay, nataka kuonyesha uwezo wako. Alpha and Omega. Tabaki. Utakapoishia mimi naanza. Utakapoanza yeye ni Omega. Nakurudia tena. Katikati ya vita iliyochachamaa, watu wainuke, utulivu wa roho. Silaha ya namna yoyote iinuke. Kuna majira hata neno la kuomba linapotea. Unahitaji kubaki na tumaini tu ndani ya Kristo. Tumaini ndani. Na alikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kapigana vita ngapi? Ameanguka mara ngapi? Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Shikilia hapo kwamba Bwana, ivume inyeshe juu ya pale ninakujua niko ambaye niko, si yangu ni yako, kaa upande wangu. Maneno yako yawe machache. Bwana uko upande wangu. Kigeuka, Bwana uko upande wangu. Kuna majira hata puli ya kuomba ile kusema natuma moto na haitoki. Hai, Bwana uko upande wangu. Master Jesus uko upande wangu. Ninazicheka nyakati mbaya. Njoo unaweza na nguvu zako. Relax. Uone mbingu inavyoshuka. Aishe, huwa ninaishuhudia mbingu. Unajua mbingu inafunguka. Mbingu inafanyaje? Inafunguka. Mbingu inafunguka. Ikifunguka mbingu utaona malaika wametanda, wanashindana vita. Mbingu inafunguka, inafungua uwezo. Yaani mbingu ina ghala la silaha. Malaika wanashuka na nguvu za ajabu. Kuna majira, yani Mungu anahesabu time. Anawaachia adui zako tu, mnaweza, hamwezi. Huku anakukomaza ili uone kwamba wewe si chochote, si kwa nguvu, si kwa roho, bali ni kwa Bwana. Si kwa nguvu zako, si kwa roho yako, si kwa akili zako, bali kwa roho ya Bwana. Kwa hiyo kuna majira anakuacha siku ya kwanza vita vimechachamaa, siku ya pili Bwana umeniacha, hapana. Siku ya wiki, siku mbingu ikifunguka, tatizo limeisha. Huwa na mbingu inafunguka, malaika unashuka, radi zinatembea, miale ya moto inashuka, alafu unaisikia sauti, mimi ni Bwana, niko nje, tulia nikuonyeshe wema wa Bwana. Utasikia kimeumana. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mkono wako sema, Yesu nisaidie, unikumbuke juu ya vita hii, juu ya magumu haya, katika jina la Yesu aliye hai.
Yesu nisaidie. Unikumbuke juu ya vita hii, juu ya magumu haya, katika jina la Yesu aliye hai.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kuombea Bwana akukumbuke wewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Uwe na nguvu ya kibali kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe na nguvu ya neema kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Pokea nguvu ya kibali.
Amina.
Kumbukwa kwenye kibali.
Amen.
Mungu akukumbuke kwenye kibali.
Amen.
Mafuta mabichi yawe juu yako.
Amen.
Katika ubinti wako mafuta ya ndoa, katika ujana wako mafuta ya akili yawe juu.
Amen.
Upate kibali katikati ya vijana, upate kibali katikati ya mabinti wengi. Kazini upate kibali. Mafuta ya kibali yawe kazini, mafuta ya neema yawe juu yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nataka unisikilize mwanangu. Ukiwa kwenye hii madhabahu tafuta kuongezeka. Kuongezeka nguvu, sio kuongezeka mwili. Kuna watu mnatafuta kuongezeka mwili. Bora mimi nipungue ila wa rohoni aongezeke. Maana mimi nikipungua baraka zinakuja. Kwa nini? Kuongezeka nguvu inayosababisha baraka, kuongezeka mambo yanayosababisha ni kitu very important Jewish. Kitabu cha Samueli wa kwanza.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hii ni habari njema kwa ajili yako siku ya leo.
Amen.
Ninatangaza mafuta yawe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mafuta ya kibali yawe juu yako kwa jina la Yesu. Maana Bwana aliniambia anashusha mafuta juu ya watu, iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Mafuta ya kibali usoni kwako yakukalie.
Amen.
Mafuta ya kibali kwenye kinywa chako yakukalie.
Amen.
Maneno yako yapate kupendwa na kupenya, yakubalike kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amina.
Sura yako ipate kibali mbele ya bosi, pate kibali cha mkataba, pate kibali cha kupendwa, uongezeke nguvu ya baraka, uongezeke nguvu ya maneno ya Bwana katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Pokea hiyo neema.
Napokea.
Biblia inasemaje?
Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana.
Yule mtoto Samueli akazidi kukua. Repashakatarabasaya. Inua mkono wako, sema Bwana nataka kibali.
Bwana, nataka kibali.
Sema Bwana naomba kibali.
Bwana, naomba kibali.
Sema Bwana naomba kibali juu ya kazi ninayofanya, juu ya huduma ninayofanya, juu ya biashara ninayofanya, juu ya uchumba, juu ya ndoa.
Bwana, naomba kibali juu ya kazi ninayofanya, juu ya huduma ninayofanya, juu ya biashara ninayofanya, juu ya uchumba, juu ya ndoa.
Naomba kibali, naomba kibali, naomba kibali.
Naomba kibali, naomba kibali, naomba kibali.
Mungu akupe kibali, akupe kibali cha uchumba na ndoa, kupe kibali cha biashara, kupe kibali cha huduma, akupe kibali cha mkataba, kupe kibali cha taasisi, kupe kibali cha cheo.
Amen. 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 Amen.